Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Washiriki, habari za saizi tena. Nitakwenda kupresent changamoto ambazo tumezidiscuss sisi group namba 3. Nitazipoint out tu. Point ya kwanza tumesema changamoto ya kwanza ni kutokuwepo kwa udhibiti wa vifaa vya utotoleshaji commercially. Point ya pili tukasema kuna wingi wa tozo na tozo kubwa ambazo sio rafiki zinazopelekea kutorasimisha biashara. Kwa mfano hii ya mayai, kumove mayai kutoka kwenye sehemu brood stock waliko mpaka kwenye hatchery. Kwa mfano kuna mashamba mengine yanakuwa yametenganisha sehemu ya hatchery iko sehemu nyingine na sehemu ambayo brood stock iko sehemu nyingine. Wakati wa kumove yale mayai wanachajiwa tena cost kwa ajili ya kusafirisha. Pia kuna cost za kusafirisha kutoka kwenye hatchery kwenda kwa agents au farmers. Point ya tatu nasema kuna ukimya wa kanuni kuhusu umbali kati ya shamba moja na jingine. Hii ni kwa ajili ya biosecurity purpose, kwamba kwenye biosecurity tunasema shamba moja na jingine liwe umbali wa usiopungua kilomita 5. Sasa kuna uwezekano ukaweka shamba hapa, mwingine akaja akaweka pembeni yako, hiyo kiusalama inakuwa haiko sawa. Pointi ya nne, kuruhusu uingizaji wa mayai na vifaranga bila kuangalia uwezo wa wawekezaji wa ndani. Hii inatokana na mawasiliano hafifu kati ya serikali na wawekezaji wa sekta ya utotoleshaji na mashamba ya kuku wa uzazi. Nadhani itakuwa imeeleweka. Pointi ya tano, nasema kutokuwa na database moja kwa wazalishaji wa vifaranga juu ya uwezo wao kuzalisha kwa pamoja. Hakuna ile statistics kwamba mashamba yote kwa pamoja yana uwezo wa kutoa vifaranga kiasi gani kwa uwezo upi wa kusupply. Hii inapunguza uwezo wa kuargue na serikali kuhusu uzalishaji na supply ya vifaranga. Hizo ndo zilikuwa changamoto na nadhani ndio changamoto pia ambazo ni kipaumbele, tumeziweka kama kipaumbele pia zote kwa pamoja.
Tumeweka ni changamoto nyingi kidogo na nyingine zimeshasemwa. Changamoto ya kwanza tulikuwa tunashauri, tuliangalia sheria ya hatchery ambayo ni part ya sheria ya hiyo Animal Act. Tunasema kwamba sheria ya hatchery inatakiwa iangaliwe upya ili kuangalia jinsi ya kumanage registered hatcheries na matumizi ya mayai mbegu kutoka katika sources zisizojulikana. Na tulikuwa tuna mfano tukaujadili ule mfano ambao watu wanaomba mayai ya wafugaji kutoka kwenye mitandao ya kijamii, wako registered na wizara, lakini wanatumia mayai ya kutoka kwa wafugaji kutotolesha kwa ajili ya commercial. Ya nyingine ambayo ni kubwa tulioiona ni kwamba wafugaji wanatakiwa kupewa elimu na ambayo itakuwa inaeleza maana ya registered hatcheries, registered farms, ili waweze kuelewa chanzo cha vifaranga wanavyovinunua, kuavoid hizo mortalities. Kitu kingine ambayo ni changamoto tulisema kwamba wizara haiweki data projections za wazalishaji wote. Audit zifanyike kuhakiki data halisi na zile za namba kadiri ya permit. Wizara isitegemee kupiga simu kwa sababu wanaweza wakapewa data ambazo sio halali. Kwa hiyo audit zifanyike kuhakiki data halisi na zile za namba kadiri ya permit. Kama shamba likikutwa linafanya underproduction, mwenye shamba aulizwe umeface tatizo gani? Kama kuna msaada wowote unatakiwa kutolewa na wizara, basi wizara itoe. Nikatoa mfano kama sisi shamba letu mwaka jana tuliingiliwa na cobra, wakaua vifaranga 200,000, no 2,000 kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo ina maana kwamba kama wizara wangekuja kwangu wakaniambia kwa nini production imekwenda chini, ningelitoa picha, nikaonesha nyoka, nikaonesha vifaranga vilivyogongwa. Kwa maana hiyo wizara at all time inakuwa na real data. Kwa hiyo wakati wa crisis zile data zinakuwa zina inform decision ya wizara, badala ya wizara kuanza kupigia simu producers kuomba data na statistics za production. Lakini pia tumeona gharama za uzalishaji ambayo tulikuwa tumeiongea hapa muda mfupi uliopita, lakini kundi letu sisi tuliongea kwamba kutofautisha gharama za informal sector na formal sector. Kwa mfano, kifaranga kimoja kinaweza kikawa $6.75 au $5.75 day old chick parent stock kutoka nje.
Alafu yai moja ni inaweza ikawa labda 1.5 au $175. Hiyo ni hatching egg ya parent stock. Anakuja kushindana na informal sector anayenunua yai shilingi 300 kutoka kwa smallholder farmers. Sasa hapo kunakuwa na unfair katika cost. Halafu kwenye gharama ya mahindi na soya, upatikanaji wake ni duni. Leo hii as we are talking, mahindi kilo moja ni shilingi 950 mpaka labda 1000 huko. Kwa hiyo gharama ya chakula ikipanda juu, inaonekana kwamba poultry companies zina hike prices. Sasa hilo ni tatizo. Lakini kitu ambacho tulipenda labda tukiongee kwa uwazi wakati wa COVID. Ukienda TRA wanakwambia sisi hatuelewi kama COVID kulikuwa kuna impact ya COVID. Lakini katika sekta iliyokuwa affected na COVID-19 ni poultry sector. Mipaka ilifungwa for 2 years, tulishindwa kuingiza parent stock. Tulikuwa tuna staff walikuwa wanaendelea kupewa mishahara, tukakopa mabenki, tukafanya nini, yani mambo chungu nzima.
Ile kanuni kuwe na kipengele kinachosema kuwe na information platform ya wizara. Wizara itengeneze iwe inapata hizo information electronically. Hatcheries zao pia na breeder farms ziwe zina create awareness kwa wafugaji kuhusu taarifa zao, kuhusu maagents wao ni wapi, kuhusu bei zao na kuhusu products zao. Yaani mteja anavyokwenda kununua au anajua information kabisa kwamba bei ya kifaranga kwenye hatchery hii ni bei hii, kwenye hatchery hii ni bei hii, sio wanauziwa bei ambazo ni tofauti, na wapate taarifa kwamba maagents wa kampuni hii ni fulani na fulani na fulani na fulani. Kwa hiyo akinunua vifaranga kwenye mtu mwingine ambaye sio agent atakuwa hana uhalali wa kulalamika. Hatcheries pamoja na kutoa hizo information zilebo maboksi yao vizuri kwa njia ambayo wanaweza kuwa identify na kueleza utaratibu wao wa mauzo. Imeonekana kwenye uuzaji wa vifaranga kuna swala la vishoka, watu ambao sio maagent wala hawahusiki na kampuni lakini wanauza vifaranga. Sasa tukauliza soko la Tazara, sijui wizara ina mpango gani na lile soko la Tazara, na limeshazungumziwa siku nyingi sana, lakini hakuna hatua inayochukuliwa. Swala lingine tulilojadili ni uuzaji wa kuku broiler walioiva na nyama ya kuku. Tukaona kwa kweli kwa sasa wanaofaidi zaidi ni wale middlemen, ndio wanaofaidi zaidi, lakini wakulima wanapata kidogo sana. Sasa sijui hili ni swala la wizara au ni la bodi ya nyama, lakini linatakiwa kufanyiwa kazi na kuangalia ni jinsi gani hiyo marketing ya kuku inaweza kidogo ikawa regulated, au wizara ikaangalia inaweza kusaidia nini ili wafugaji nao wapate chochote.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.